Kiukweli dunia ina mambo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Nimeanza na msemo huu kutokana na moja kati ya kisa ambacho nimekuletea siku leo. Hichi ni kisa ambacho najua kitakushangaza na kitakufanya ujiulize maswali mengi kweli kweli na uweke tahadhari katika matumizi yako ya kimitandao. Hichi ni kisa ambacho kinamhusisha bwana mmoja kutoka nchini Rwanda ambaye alikuwa ni mcha Mungu, hakuwa na shida na mtu yoyote nchini Rwanda. Lakini kuna moja kati ya tukio ambalo lilimshangaza na likawashangaza Wanyarwanda kweli kweli. Hii ni kutokana tu na moja kati ya taarifa ambayo ilisikika nchini Ufaransa kwamba bwana huyu amehusika na tukio la kulichoma kanisa Katoliki nchini Ufaransa ndani ya mji wa Paris, na hiyo ikiwa haitoshi amemuua kuhani wa kanisani hapo. Lakini ukweli ni kwamba siku ya tukio hilo linapotokea, bwana huyu alikuwa Rwanda na hajawahi kusafiri kwenda sehemu yoyote ile. Hivi ilikuwaje? Iliwezekanaje bwana huyu ikaonekana yeye ndiye muhusika wa matukio nchini Ufaransa ikiwa yeye yupo nchini Rwanda? Haya ni maswali ambayo hadi leo hajapata majibu yake. Tuungane pamoja tukitazame kwa undani kisa hichi, tujue nini kilitokea, ilikuwaje mambo haya yakamsibu bwana huyu. Kisa hichi kinatufanya leo tukutane na bwana mmoja anafahamika kwa jina la Emmanuel Abayisenga. Ni kisa ambacho kilitokea mwaka 2020, ilikuwa mwezi wa 7. Emmanuel anasema yeye ni mtu mwema sana kwenye jamii yake anapoishi nchini Rwanda, na amekuwa akijishughulisha na shughuli tofauti tofauti kama mjasiriamali mdogo toka kitambo kidogo. Na Emmanuel hana mke, hana mtoto, bado anajitafuta. Lakini anasema siku moja alishangaa sana alipokutana na taarifa ambayo inamhusisha yeye kwamba yeye ndiye muhusika wa matukio ambayo yamefanyika nchini Ufaransa. Yani iliwezekanaje? Au anaota? Lakini huo ndio ulikuwa ni ukweli wenyewe. Na siku hiyo Emmanuel anasema kwamba kama kawaida yake alikuwa ametoka zake nyumbani asubuhi, anaenda zake kwenye mishemishe kwenye genge lake ambalo anajihusisha na uuzaji wa bidhaa ndogo ndogo pale mtaani. Alipokuwa na baiskeli yake anakaribia kwenye banda lake, akasimamishwa na mtu mmoja ambaye akamuuliza Emmanuel kuhusiana na habari kama amezisikia juu ya kumuhusisha yeye ndiye mtu ambaye anatafutwa Ufaransa kwa matukio ambayo ameyafanya ya kutisha na kutatanisha kwenye kanisa moja mjini Paris kwa kulichoma moto na kumuua kuhani aliyekuwepo kanisani humo. Alivyoonyeshwa taarifa ile, kiukweli alishtuka na wala hakuamini kama ni kweli hii ni taarifa inayotapakaa kwenye mitandao ya kijamii na vyombo vya habari vya ndani pamoja na nje, yani vyombo vya habari vya Ufaransa pamoja na sehemu mbalimbali vikimzungumzia bwana huyu kwamba Mnyarwanda mmoja anatafutwa na jeshi la polisi nchini Ufaransa kwa tukio la ugaidi kwa kulichoma kanisa na kumuua kuwa ni mmoja wa kanisa hilo pasipokuwa na hatia. Na hii ni taarifa ambayo ilimwacha mdomo wazi. Alishangaa sana, hivi imewezekanaje yeye kuhusika na tukio la namna hiyo? Kiukweli yeye alikuwa ni mtu aliyechelewa kuipata taarifa hiyo, lakini hiyo ni taarifa ambayo watu wengi nchini Rwanda walikuwa wameshaipata kwa sababu ilikuwa imeshatapakaa kila kona, watu wanaizungumzia na baadhi ya watu wameshaanza kumjadili kwa sababu picha ambayo imewekwa pale kwamba huyu mtu anatafutwa ni yeye, Most Wanted Emmanuel. Emmanuel hakuwa na la kufanya, akawa ana maswali mengi sana. Anawezaje kufanya jambo hili kwenye kanisa ikiwa yeye anafahamu umuhimu na thamani ya kanisa duniani, sehemu ya kuabudu na kumtukuza Mungu, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu wacha Mungu kweli kweli, angewezaje kufanya jambo hili? Lakini ukiachana na huruka yake aliyonayo Emmanuel, jambo lingine ni kwamba hajawahi kusafiri kwenda Ufaransa ama kwenda nchi nyingine yoyote ile. Sasa kwa nini leo Emmanuel anaingizwa kwenye tuhuma za ugaidi ambao hakuwahi kuwa hata na ndoto siku moja? Emmanuel anasema kuhusiana na mauaji, hajawahi kuua hata mbu tu nyumbani kwake. Inakuwaje Leo yeye amepewa shutuma za mauaji, tena si nchini Rwanda bali nchini Ufaransa. Hili ni jambo ambalo lilimmaliza nguvu pamoja na roho kiukweli. Lakini jambo hili Ufaransa liliwezekanaje kwa kuamini kwamba Emmanuel kutoka Rwanda ndo mtu anayejihusisha na tukio la namna hii la ugaidi mjini Paris? Kumbe uchunguzi ulivyofanyika nchini Ufaransa wakabaini kwamba mtu aliyefanya tukio hili yuko Facebook, na Facebook anatumia jina hili, na jina analolitumia ni hilo hilo la Emmanuel, na picha aliyoweka kama profile picha ni picha ya Emmanuel. Hapo ndipo ambapo Ufaransa walipojipatia ushahidi na kujithibitishia kwamba muhusika wa tukio hili anatokea Rwanda, na picha yake kutoka Facebook na jina lake imejidhihirisha wazi kabisa kwamba ndiye muhusika kwa 100%. Hivyo anatafutwa popote atakapoonekana, ni lazima akamatwe apeleke Ufaransa kwa yote aliyoyafanya kwa mwaka 2020 mwezi wa 7. Baada ya ushahidi huo kutoka Ufaransa, Emmanuel ikabidi aingie kazini kuomba msaada kwa wanasheria na vyombo mbalimbali vya sheria nchini Rwanda waweze kumsaidia kwamba yeye si muhusika na hajawahi hata kusafiri kwenda nchi nyingine yoyote ile. Iweje leo anatuhumiwa na mauaji na uchomaji wa kanisa nchini Ufaransa? Kiukweli wanasheria na watu mbalimbali waliungana kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia Emmanuel kwamba si yeye, wanamfahamu fika kwamba huyu ni kijana mstaarabu, mtaratibu nchini Ufaransa, na hayo matukio leo ambayo yanamhusisha yeye kiukweli hajafanya. Japo wako baadhi ya watu ambao wanaliamini jambo hili nchini Rwanda, wanasema kwamba kama Emmanuel hajafanya tukio hili, basi yawezekana ana kikundi chake kikubwa tu na yeye ndiye kiongozi, japo yeye yupo nchini Rwanda, ila kuna watu wanawatuma ndio waliofanya matukio ya namna hiyo ya kigaidi. Nchini Rwanda watu waligawanyika katika makundi mawili. Wapo walioamini kwamba Emmanuel ndio muhusika wa jambo hili, lakini pia wapo walioamini kwamba na kumtetea kwa nguvu kubwa kwamba Emmanuel si muhusika wa jambo hili. Sasa atawezaje kuprove wrong wa Ufaransa kwamba yeye si muhusika wa mauaji yaliyotokea mwaka 2020 kama si yeye? Hivyo naye nchini Rwanda amefungua jalada la kumtafuta muhusika ambaye analitumia jina lake. Na hiyo ikiwa haitoshi, Emmanuel amekuwa akiwatafuta watu ambao wanaendelea kusambaza habari kwamba yeye ndiyo muhusika wa jambo hili. Anahitaji wampe ushahidi kwamba ni kweli amehusika na jambo hili. Hadi hivi sasa ambavyo mimi nazungumza na wewe kwamba Emmanuel ni mshtakiwa wa mauaji na uchomaji wa kanisa nchini Ufaransa, lakini tu kinachoendelea hapa upatikane ushahidi kwamba Emmanuel athibitishe kwamba yeye si muhusika wa tukio hili, hakuhusika hiyo mwezi wa 7 mwaka 2020 kwa uchomaji wa kanisa pamoja na kumuua kuhani mmoja pale kanisani. Kikweli hii ni ngoma ngumu kwa Emmanuel kweli kweli, lakini wanasheria pamoja na serikali nchini Rwanda wamesimama kidete kumtetea raia wao kwamba si kweli hajahusika na jambo hili. Kama ni kweli angekuwa amehusika, basi siku hiyo wasingemkuta nchini Rwanda, na hata kama ni kweli wangezikuta baadhi ya taarifa ambazo zinamhusisha Emmanuel kwamba hata siku moja tu alishawahi kusafiri kutoka nje ya nchi na kwenda hata nchini Ufaransa na taarifa yoyote ya kuwepo na pasipoti na vitu mbalimbali vya kusafiria, lakini kwa Emmanuel hivyo vitu wala hawakukutana navyo. Basi Emmanuel amekuwa na kazi kubwa kweli kweli kuiaminisha jamii nchini Rwanda kwamba yeye si muhusika na yeye hajafanya jambo hilo. Emmanuel anazungumza kwa uchungu na uoga, anasema kwamba sifa yake nchini Rwanda imeharibika. Wako baadhi ya watu ambao hadi leo wanamuonesha vidole kwamba yeye ndiye muhusika, lakini hadi hivi sasa ukweli uliothibitika kwamba ni nani aliyefanya mauaji hayo na kulichoma kanisa nchini Ufaransa mjini Paris bado kweli haujafahamika. Je, mtu huyo ni nani? Kama Emmanuel si yeye, basi ni nani ametumia picha na jina la Emmanuel kwa kufanya mauaji ya namna hiyo? Bado ni fumbo nchini Ufaransa na nchini Rwanda juu ya hili ambalo limetokea linalomsibu ndugu yetu. Vipi jambo hili lingekukuta wewe?
Ungekuwa wewe ungefanya nini? Niandikie komenti yako hapo chini. Lakini unamshauri Emmanuel afanye nini kuweza kuifuta kesi yake nchini Ufaransa kwamba yeye ni most wanted, yani anatafutwa kwa hali na mali? Na kukaribisha sana kuandika komenti yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe chaneli yetu, ila kuwa makini sana na matumizi ya kimitandao ndugu yangu. Hii inaitwa Bongo Leo. Tukutane kwa wakati mwingine na kwenye kisa kingine. Kama una kisa chochote basi andika namba yako hapo, mimi nitakutafuta.